Tunaona
Yes.
Here we see your day can be cursed.
kumbe siku yako inaweza kulaaniwa. Tunapozungumzia siku, ndio chombo kinachobeba nyota yako.
When we talk about a day, it's the vessel that carries your star.
Ndio maana Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, nyota yake ikaonekana.
That's why when Jesus was born in Bethlehem of Judea, his star was seen
Zamani za mfalme Herode,
Yes.
in the days of King Herod.
mamajusi walitokea
The astrologers appeared.
Yes.
wakasema, yuko wapi aliyezaliwa?
Say, where is the man who is born?
Sio mtu wa kawaida,
He's not an
Yes.
ni mfalme
ordinary man.
Wa Wayahudi.
He's the king of Jews.
wa Wayahudi. Nini mmejuaje?
How did you know?
Nani amewaambia?
Yes.
Who told you?
Hospitali gani imetoa taarifa?
Which hospital are you
Yes.
Wanasema sio hospitali, sio gazeti, sio media,
given your trunk? There is not hospital,
Yes.
sio mtandao wote,
it's not media, it's not
Yes.
tumeona nyota yake.
magazine, it's not newspaper.
Yes.
We have seen his star.
Hey!
Woo!
Hallelujah.
Mwambie jirani yako nyota yako ni zaidi ya mtandao wote, ni zaidi ya Instagram, ni zaidi ya TikTok, ni zaidi ya Facebook.
Tell your neighbor your star is more than any social media. I mean, it's more than Instagram. It's more than TikTok.
Zaidi ya Facebook.
It's more than Facebook.
Ah, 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 ah.
Wow.
Yes.
Natamka nyota yako leo itafunguka.
I declare that your star will be
Amen.
Nyota yako leo itaanza kuonekana.
delivered. Your star will be seen in other place.
Kwa watu wabaya haitaonekana, kwa watu wema kwako itaonekana.
To evil people, it will never be seen. To the good people, to you, it will be seen.
Yes.
Hallelujah.